جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ومن استنى بسنته واتبع أثره إلى يوم الدين، أما بعد. Ndugu watazamaji, tunazungumzia leo siri za kutekeleza amali ya hija. Na amali ya hija ni kule kukusudia Muislamu kwenda Maka kutekeleza ibada ya hija katika miezi na masiku maalum. Na ina siri nyingi. Miongoni mwa siri ya hija ni kule kukutana kwa umma baada ya kwamba umetapakaa katika ulimwengu na kwenda kujiregesha katika ezi baada ya kupatikana udhaifu, na kukuza yale mafungamano ya undugu wa imani na kujuana na kufanya upya imani, kupatikane tauhidi na kujiepusha na shirki. Na haya yote tunayapata tukiziangalia aya zinazomzungumzia Nabii Allahi Ibrahim. Ni mara nyingi utaona zinafungamanishwa na neno na kutomshirikisha Mwenyezi Mungu, alla tushrik bi shay'a, kwamba asimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Hili ni jambo muhimu katika zile haraka anazozifanya mwanadamu katika kutekeleza amali ya hija, anapotufu Al-Kaaba na kulibusu Hajar al-Aswad na kusalimia Ruknul Yaman na mengine yale mengi anayoyafanya katika amali ya hija, kwamba yale yote yataka ayaelewe kwamba sio yenye kumnufaisha wala yenye kumdhuru, bali mwenye kunufaisha na kudhuru ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na kwamba ile haraka yake anoifanya yataka ikuze tauhidi yake katika moyo wake. Ndipo pale Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alipolibusu Hajar al-Aswad akasema, mimi najua kwamba wewe ni jiwe, hudhuru wala hunufaishi, lakini kama sikumuona Bwana Mtume amekubusu singekubusu. Unaona hapa namna gani Al-Faruq radhiallahu anhu anavojizatiti katika tauhidi yake na msimamo wake wa sawa, kuonesha kwamba mwanadamu akitekeleza amali ya hija ataka aelewe yale mengine yote anayoyafanya ni kwamba anayafanya kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba mwanadamu anapotekeleza zile ibada ni wajibu wake ajue umuhimu wa yeye kushikamana na ibada, ndipo kukamilika kwake na kupata utukufu wa kisawasawa. Mwanadamu pasina kushikamana na ibada akazitekeleza kisawasawa hapati utulivu katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha utulivu wa mwanadamu ni kwa kushikamana na dini yake na kushikamana na haki aliyoileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba mabadiliko yoyote anayoyahitaji mwanadamu basi yatakikana mwanadamu aanze kujibadilisha ndani ya nafsi yake.
Mwenyezi Mungu atueleza katika Qur'ani kwamba inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi zile hali za waja mpaka waja watapozibadilisha hali zao. Waja wakiwa watadharau ibada zao, wataatilisha sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au watafanya mambo kinyume na mafundisho ya sharia, itakuwa wanadamu wenyewe wamesababisha yale matatizo walionayo. Lakini wanadamu wakishikamana na mafundisho ya sharia, wakatekeleza zile ibada namna inavyotakikana kutekelezwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu habadilishi zile hali zilizoko kwa waja mpaka waja wenyewe wanapobadilisha zile hali zao. Uislamu ni nidhamu iliyokamili ambayo mwanadamu akitaka kupata utulivu wa maisha yake ni lazima ashikamane nao kama vile ulivyo, ashikamane na Uislamu na atekeleze wajibu wake vile alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwanadamu yoyote ambaye ataruka mipaka ya Mwenyezi Mungu na kwenda kinyume na sharia ya Mwenyezi Mungu, basi ajue kwamba yeye anajikosea nafsi yake, wala hamdhuru Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote. Kwa hivyo yataka tuangalie na sisi katika jamii zetu, tujiangalie ni kiasi gani twatekeleza yale maamrisho ya sharia inavyotakikana kutekelezwa, kwa sababu haraka zetu zote tulizonazo tunazozifanya zatakaziwe ni kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tushikamane na dini kisawasawa, si kuchukua baadhi ya mambo tukayashikamana nayo na mengine tukayapuza. Tukishikamana na baadhi ya mambo na mengine tukayapuza, tutakuwa hatukuchukua mwelekeo wa sawa unaotakikana Muislamu awe nayo. Na tukiangalia sheria yenyewe ya Kiislamu ni sheria iliyo kamili, iliyofanya maisha ya mwanadamu yake yote, uhai wake na kufa kwake, yatakikana uwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hamna jambo wewe katika maisha unalotakikana ulifanye liwe jambo lenyewe ni nje ya mtizamo wa mafundisho ya sharia, ni nje ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote unayoyafanya yataka uyafanye katika mwelekeo wa kisawa. Kwa hivyo, ndugu mtizamaji, tumeelewa kwamba katika kutekeleza amali ya hija kuna siri kubwa sana. Miongoni mwa siri hizi ni kule kukuza undugu wa imani na kukuza mafungamano ya wa umma wa Kiislamu kuwa kitu kimoja. Na miongoni mwa siri zake ni kule kupatikana msimamo wa tauhidi wa kisawasawa. Kwa hivyo basi, ni wajibu wako baada ya kuyaelewa haya ushikamane na dini kisawasawa, ujiepushe na makatazo yote yaliyokatazwa na sharia na ushikamane na yale yaliyoamrishwa na sharia. Kushikamana na yaliyoamrishwa na sharia ni raha kwa mwanadamu katika maisha yake hapa katika dunia na akhira yake. Na mwanadamu yoyote ambaye atapuza mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kudharau yale alofundishwa na Mwenyezi Mungu, basi mwanadamu yule atapata madhara hapa katika dunia, kuishi maisha mabaya katika dunia, na adhabu kali inamngojea siku ya hisabu. Kwa hivyo ni wajibu wako wewe kama mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu amekupa akili na amekupa fursa ya kutekeleza amali ya hija, uweze kuitekeleza amali yenyewe Pamoja na kushikamana na zile siri ziliyoko ndani ya kutekeleza ibada yenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia kitabu na akatutumilishia mitume walikuwa wamekuja kutufundisha sisi sheria yake na kutufundisha sisi namna tunavyotakikana tuishi katika huu ulimwengu. Kwa hivyo tukienda kinyume na vile ilivyofundisha sharia, ni wazi kwamba tutakuwa tumekosea na tutakuwa tumejikosea, kwanza kujikosea nafsi zetu, kwa sababu madhara ya kule kutokwenda kushikamana na msimamo wa kisawa, madhara yanarudi kwetu sisi, wala madhara yale hayaendi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafawi na yale matendo yetu yoyote tunayoyafanya. Matendo yale yanatufaa sisi wenyewe. Ni wajibu wetu tujitie katika mizani na tujipime na tujifanyie hisabu matendo yetu ya kila siku, tuangalie ni kiasi gani tumeambatana na mafundisho ya sharia na zile adabu za kisharia, na ni vipi tumefungamana na mafundisho alofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tushikamane na mafundisho yale na tabia zile njema ambazo zitatutoa sisi kama umma wa Kiislamu, kututoa katika unyonge na kutufikisha katika pahali ambapo ni pazuri. Tuitumie ile minasaba mema, minasaba ya kukutana kama umma wa Kiislamu tunapokutana katika haji, iwe ni kuzidisha yale mafungamano yetu na kuinua hali zetu na kubadilishana mawazo, ili kila mmoja akirudi katika ile jamii yake aliyotoka aone ni wapi pale alipokosea aweze kuparakibisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na atujalieni watu wenye kushikamana na misimamo ya kisawasawa na kujiepusha na mambo yoyote ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atujalie ni watu wenye kushikamana na dini ya sawa na itikadi ya kisawasawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.